Tumekaa katika kikao chetu na nimewaita hapa kuwaeleza nini tamko letu, nini mipango yetu kama serikali katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kama ambavyo rais alisema wasijaribu, mimi nasema tunawaonya majambazi wote na wahalifu wote katika mkoa wa Dar es Salaam, na tunawataka kwa hiari yao kuacha uhalifu, lakini pili kujisalimisha na kukabidhi silaha wanazozitumia kwa jeshi la polisi kwa hiari. Tunawaonya waache mara moja. Matukio haya mawili ambayo baada ya mimi kuingia na kamanda wa kanda maalum yanatosha. Na mimi niseme tu kwamba kamanda, hawa wamebipu, sisi tunalo bando la kutosha la kuwapigia kabisa. Na kama usemi ule watoa kiduku, show show, wapeni show hawa, waonyesheni show hasa kwamba jeshi la polisi lipo na yeyote atakayeendelea hakuna kona kona, show show tu, shughulikeni nao ili iwe fundisho kwa wengine, waache kuendelea na matukio hayo ya uhalifu katika mkoa wetu. Na nasema hivyo kwa mamlaka kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wasijaribu njiti kama zimejaa katika kiberiti. Tuko vizuri, kamanda ataeleza, na siku zao zinahesabika kuanzia hawa waliofanya matukio haya na wengine wanaotarajia kufanya, na washauri wafanye kazi zingine. Hatutaki kuchezewa tena, na tuko serious. Kama hawaamini maneno haya ninayosema, basi wajitokeze hata leo kufanya uhalifu. Lakini la pili, nimesema wasalimishe silaha, kwa sababu matukio lile la Mbezi na ile la jana wanatumia silaha. Katika akili ya kawaida, jambazi anayetumia silaha maana yake ana lengo baya, ili apate anachokipata lazima auwe, lazima ajeruhi. Kama anatafuta hela lazima atawanye watu, lazima auwe, ajeruhi watu, apate hizo hela. Lakini je, ataondoka salama? Anapoondoka lazima akishe atumie silaha kujilinda mpaka atakapofika alipokusudia. Sasa maana yake yeye wazo la kwanza pamoja na kutafuta anachokitafuta ni kuua. Kwa hiyo Kamanda Wambura, sikufundishi kazi, wanyang'anye silaha zao haraka kabla hawajazitumia, ili wasizitumie tena. Wapo watakaokabidhi kwa hiari, na hizo silaha mnavyowakuta kwenye tukio tuzichukue kwa haraka. Mimi kama mwenyekiti na mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuweze kuyafikia maendeleo mengine, tufanye biashara zetu vizuri, tulale katika majumba yetu salama, tutekeleze miradi ya maendeleo.
Kubwa ni usalama wa watu. Nataka niwahakikishie hii ni ajenda ya kudumu na tutaifanya kwa nguvu zetu zote na kwa maarifa yetu yote ili wananchi wetu wawe salama, na tutahakikisha kila mnapokamata mhalifu hakikisheni mnapata mtandao mzima, maana tunataka kumaliza uti wa mgongo wa huo mtandao wa hao wahalifu.